Nawashukuru sana kwa nafasi ya kipekee.
Ehe.
Tuseme kwamba sisi kama Young Africans tangu tulipocheza mechi ya mwisho kule jijini Mbeya,
Yeah. 10:30 kwa
tulirudi kwa ushindi. Ushindi wa magoli 2-0 ndio ilikuwa mechi yetu ya mwisho kwenye michuano.
Saa 1:30. Haya, sawa. Kwa hii niende nayo sasa.
Kwa hiyo baada ya hapo kikosi kilirejea Dar es Salaam, tukawa na mapumziko kidogo, alafu tukarejea kambini kuanza mazoezi. Na baada ya siku zile mliona kuna party fulani ilifanyika, sio party, ni recreation kwenye organization huwa tunafanya sana. Nafanya retreat kidogo, mnakutana na wadau mbalimbali kubadilishana mawazo. Lakini so far kikosi sasa hivi kiko kambini, na ripoti niliyoipata asubuhi wakati nakuja kwenye mkutano huu, majeruhi ni mmoja tu ambaye ni Yakuba, wengine wote wako sawasawa kuelekea kwenye mchezo huo wa siku ya Jumamosi. Kama management ya club, tuko tayari kwa ajili ya huo mchezo. Mashabiki wetu mnaona jinsi ambavyo wamehamasika na tumekusha teka nchi kwa staili yetu ya ushangiliaji ile, na tunaifanya tu hiyo bwana. Hata nyinyi unajua kitu kizuri unaweza ukakiiga bwana, sio tulikuwa tunafanya, unakumbuka? Kwa hiyo ile staili ni nzuri sana, mtu yeyote anaweza kuifanya.
Style ipi?
Tunapiga alafu, au sio? Kwa hiyo tunaendelea nayo na tunaendelea kuifanyia mazoezi kwa wingi zaidi, ili siku ya tarehe 12 pale basi inshallah tuiendeleze. Na maandalizi mengine yote kama klabu tumeyakamilisha. Kama mnavyofahamu, mchezo wa Simba na Yanga unakuwa na mambo mengi kimaandalizi. Hawa watatamba, hawa watatamba, lakini mwisho wa siku sisi tumeiandaa timu yetu kupambana ndani ya dakika 90 kupata ushindi. Kwa hiyo hatutatumia ile dhana ile ya kusema kwamba tutapata ushindi kwa namna yoyote ile. Sisi tutapata ushindi kwa namna ya maandalizi tuliyoyaandaa, kwa kikosi kilivyoandaliwa na dakika 90 zitakazochezwa uwanjani pale. Kwa hiyo hatuna namna nyingine zaidi ya zile dakika 90 za uwanjani na maandalizi tuliowapa wachezaji wetu mpaka kufikia siku hiyo. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwamba kusiwe na majeruhi kwa pande zote. Sisi tuendelee kuwa imara na wenzetu waendelee kuwa imara, ili siku hiyo tupange vikosi vizuri, watu waende wakapate burudani nzuri ya mpira, na hatimaye mwisho wa dakika 90 basi atakayekuwa amestahili kushinda atakuwa ameshinda kwenye mchezo huo. Na tunaamini kwamba sisi kwa maandalizi tuliyoyafanya, basi tunaamini ndani ya dakika 90 tutaondoka na pointi 3 kama ambavyo tumekuwa na dhamira ya kuchukua pointi 3 katika kila mchezo, ili tuweze kulichukua taji hili la Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara ambalo tumelikosa kwa kipindi kirefu, sasa lirejee nyumbani. Kwa hiyo mambo mengine mengi ya kitaalamu na mbinu na nini atakuja kuyazungumza mwalimu, lakini yote kwa yote tufahamu kwamba tuko tayari kwa mchezo huo kama Young Africans. Mashabiki wajitokeze kwa wingi uwanjani. Sisi mechi yetu ya mwisho tumeshinda. Wenzetu angalia basi. Kisport tuwapongeze, japo wamefungwa mechi yao ya mwisho. Tuwapongeze, wamefuzu kwa kipigo. Hongereni sana. Sisi mechi yetu ya mwisho tumeshinda. Kwa hiyo tunakuja kukutana katika mazingira ambayo ni tofauti kidogo. Nyinyi mmepigwa, sisi tumetoka kumpiga mtu. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo huu tukiamini kwamba utakuwa ni mchezo wa kiungwana. TFF wamekwisha fanya kazi yao na bodi ya ligi, waamuzi, coordinators na watu wengine wamekwisha tangazwa, na tunaamini kwamba utakuwa ni mchezo ambao utachezeshwa kwa uweledi mkubwa. Hakutakuwa na manunguniko ya hapa na pale. Na sote ni binadamu, lakini hatutarajii makosa ya kibinadamu yatokee, kwa sababu mchezo huu ni mkubwa. Mchezo huu unatakiwa uwe na umakini wa hali ya juu, na tunaamini kwamba utachezeshwa kwa uweledi na kwa umakini wa hali ya juu, na ile fairness itakuwepo kwa pande zote mbili, ili anayefungwa asinungunike kwamba kuna nini na nini. Maana wengine huwa wakifungwa kama si waamuzi watakimbilia kwamba wamehujumiana. Sasa ile isiwepo, tucheze mpira, tukimaliza mpira dakika 90 tunashikana mikono, tunapongezana aliyeshinda, tunasonga mbele. Kwa hiyo yote kwa yote tujongee hapo. Tuanze tarehe 9 Ambapo tutakuwa tuna 9 Disemba sisi kama Young Africans kwenye 9 Disemba, unajua hii ni klabu ya kihistoria, tumefanya mambo makubwa sana kwenye nchi hii, especially katika hilo zoezi la tarehe 9 kwenye kupambania uhuru. Kwa hiyo wana Yanga popote walipo, 9 Disemba tujitokeze kushughulika na shughuli ambazo zitakuwa zimeelekezwa, lakini wale wa Dar es Salaam tuende pale tu uwanja wa Uhuru tukajumuike na viongozi wetu wa serikali tuangalie yale ambayo huwa yanaonyeshwa pale, ambayo wenzetu wanayasema halaiki na vitu vingine huwa vinapendeza sana. Lakini baada ya hapo ndo mwezi ambao TFF walituchagulia pia tuwe tuna tamasha kubwa, maana mpira huu wa Yanga na Simba huwa ni tamasha, ni sehemu ambayo inaingia katika historia zetu. Yaani tangu mwaka wa 40 na ngapi tunazungumzia mwaka wa 40 na ngapi Simba alipigwa bao 3, si mwaka wa 40 na 90 na ngapi Simba aliweka mpira kwa pani. Kwa sababu hiyo ndo maana ya huu mpira au ndo maana ya huu mchezo tunaokwenda kuucheza. Kwa hiyo ni mchezo ambao utaingia kwenye historia kubwa, kama ambavyo tunakwenda kuadhimisha hiyo siku ya tarehe 9 Disemba, na hii Disemba hii itaingia kwenye rekodi tena, especially tutakapokuwa tumewapiga hawa ndugu zetu nyingi nyingi kidogo. Kwa hiyo tuombe heri siku ifike, mashabiki wa klabu ya Yanga na mashabiki wa mpira tujitokeze uwanjani bila uoga, twende kifua mbele tukawashangilie vijana wetu ili waweze kufanikisha kile ambacho tunakikusudia. Pointi tatu muhimu ili tuweze kuchukua ubingwa. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru, unless kama kuna maswali sasa hivi au baadaye.
Habari za mchana wanahabari. Kipekee kabisa nipokee pongezi za Yanga, maana wewe umewakilisha Yanga kwa kutupongeza kwa kuweza kuingia hatua ya makundi. Ila tu kitu ambacho walichokosea ni kusema kwamba sisi tumefungwa, nyie mmeshinda. Umeshindwa kutofautisha kwamba sisi tumetoka kimataifa, nyie mlikuwa nyumbani. Kikosi chetu kimeingia jana nchini kutokea Zambia na moja kwa moja kikosi kimefika kambini. Maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Yanga yameanza rasmi tokea tukiwa Zambia siku ya Jumatatu, na leo kikosi kitaendelea na mazoezi. Naweza nikasema kwamba tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaibuka na mchezo na ushindi katika mchezo huu. Wachezaji wote wako salama, wachezaji wana ari na morali iko juu, na ukiangalia tumetoka kupoteza mchezo uliopita dhidi ya watani wetu, hatutapoteza mara mbili mfululizo. Tumejipanga, tumejiandaa kama management kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Sisi tumewekeza katika mpira na tunaamini ndani ya dakika 90 tutaibuka na ushindi. Wachezaji wote wako salama, wachezaji wote kila mmoja kwa upande wake anaitaka mchezo huu kuhakikisha kwamba tunaibuka na ushindi. Maana tunaamini kabisa mchezo huu ndio ambao utaturudisha sisi kwenye nafasi yetu ambayo tumeizoea ndani ya miaka 4 iliyopita. Ni swala la muda tu ambapo wao wamekaa pale wameishika ile. Ni hayo tu kwa upande wetu.